Hisia mseto kuhusu chanzo chake. Idara ya utabiri wa hali ya anga sasa ikitoa maelekezo ya kustahimili hali ambao wameitaja kama kawaida wakati huu kila mwaka.
Kiwango cha joto katika baadhi ya sehemu nchini kimekuwa suala la hofu na kuzua sintofahamu, wengi wakisema joto hilo linawanyima utulivu.
Zoea Januari to Februari hivi kuna kuwaga na jua, lakini hii mwaka kumekuwa na mvua, alafu tena bado kuna vile tena hali joto, kumekuwa na joto yenye si ya kawaida.
Sana sana usiku, venye tuna expect usiku kuna kuanga na baridi usiku, lakini ikifika usiku unashangaa mbona kuna joto zaidi usiku. Huwezi lala bila kuoga kwanza.
Kulingana na data kutoka kwa idara ya utabiri wa hali ya anga, wiki hii joto linaweza kuzidi nyuzi 30 katika baadhi ya kaunti ikiwemo Nairobi, Kiambu, Embu, Turkana, Laikipia, Samburu, Marsabit, Kajiado na baadhi ya maeneo kaskazini mwa Kenya na Pwani. Lakini je, ni nini chanzo cha joto hili ambalo limetajwa kuwa si ya kawaida? Kulingana na idara ya utabiri wa hali ya anga, miezi ya Februari na Machi hupokea viwango vya juu vya joto, miezi hii ikiwa kabla ya kuanza kwa msimu wa mvua, sababu nyingine ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi. Huku sehemu nyingi za nchi zikitarajiwa kushuhudia ukame na joto jingi, maeneo machache kusini mwa bonde la Ufa, Ziwa Victoria, nyanda za juu mashariki na magharibi mwa bonde la Ufa yanatabiriwa kupokea manyunyu na rasharasha ya mvua. Ili kustahimili hali hii, idara ya utabiri wa hali ya anga imetoa wito kwa Wakenya kunywa maji mengi ili kupunguza kupoteza maji mengi mwilini, kujiepusha na miale ya jua kwa muda mrefu. Isitoshe, Wakenya wametakiwa kuvaa mavazi mepesi. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.